Karibu katika kliniki ya fedha ya BBC. Hapa ndipo masuala kuhusu fedha yanazungumziwa kwa kina. Ni wazi kwamba ndoa nyingi huvunjika kutokana na watu kutoelewana kuhusiana na matumizi ya fedha. Katika kipindi hiki tutakuwa na wanandoa wenye uwezo tofauti wa kifedha na ambao wana maswali kuhusu matumizi ya pesa. Watakutana na mtaalam ambaye atawashauri kuhusu jinsi ya kuboresha uhusiano wao na matumizi ya fedha. Tuko nchini Kenya, katika mji mkuu wa Nairobi. Hii ni nyungu ya watu kutoka sehemu mbalimbali za ulimwengu na wenye uwezo tofauti wa kifedha. Kumekucha, karibu jijini Nairobi. Pilka pilka zinaanza, maelfu wanaingia kwenye kizaazaa cha kutafuta riziki. Mada yetu kuu hii leo ni kuhusu pesa na uhusiano wa karibu. Zina maana gani kwako? Utafiti unaonyesha kwamba watu wengi hupata ugumu kuzungumzia masuala ya fedha, hata wale walio kwenye ndoa.
Wakati mwingi unaona wanandoa wanagombana juu ya fedha na unaweza kupata kwamba hata hii situation ya fedha inaweza kufanya uhusiano wao ukavunjika. Kwa hivyo fedha katika ndoa ni jambo la muhimu sana kuongelea.
Lakini kama mtu amepata pesa, tuseme mmoja uhusiano wake na pesa ni kutumia sana, mwingine ni wakubania, wale hataki kutumia hata kidogo, hataki kunywa chai ya shilingi 20, anaona ni kama hatumii pesa vizuri.
Mm. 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 Mm.
Kuna uwezekano wa kuwa na umoja kimawazo kati ya watu hawa wawili?
Mhm. Mhm. Sasa hapo ndo mshauri anakuja. Kwa sababu sasa mshauri akija pia atawasaidia kufanya uchambuzi wa kitu ambacho kwa kimombo tunaita underlying issues.
Katika kliniki ya fedha leo hii tutakuwa na mshauri Grace Kariuki ambaye amekuwa akitoa ushauri nasaha kwa wanandoa kwa zaidi ya miaka 10 sasa. Wageni wetu hii leo ni Victoria na mumewe Ken. Wote wanafanya kazi hapa hapa mjini na wamebarikiwa na watoto wawili.
Natumianga pesa. Kutumia natumianga. Kama nimemaliza maybe kama hizo matumizi zangu za nyumba, nikipatana na kitu pale nje, nitanunua.
Unadhani kuna tatizo kwa upande wenu kwa jinsi mnatumia pesa?
Ndiyo, naweza sema ndiyo kwa sababu kama mimi sasa ninavyosema kwamba nikienda kwenye duka ama town nakuta nimetumia pesa zaidi ya vile ningependa kutumia. Kwa hivyo inaweza kuwa kama ni kutumia pesa vibaya ambazo ningeweza pia kuongezea kwenye ambako tunawekeza pesa.
Nawakaribisha sana kwa kliniki ya BBC kuhusu fedha. Karibu sana Ken na mkeo. Sijui wewe Ken, nini hasa unatazamia kupata kutokana na hii kliniki?
Nitatarajia kupata ujuzi bora wa matumizi ya fedha. Ndo
Manake kidogo kuna ufa pale.
unajua changamoto lazima zikuwe hapa na pale. Sasa nitafurahia sana.
Nawe ukimsikia akisema kwamba kuna changamoto, unazielewa ama ndio mwanzo unaanza kuzielewa?
Hizi changamoto nazielewa, ndio maana tumekuja hapa siku ya leo ili tuweze kutatua hizo shida na pia tuweze kusoma zaidi jinsi ya kutumia hizo pesa katika familia na katika ndoa.
Na mimi nataka kuambia kwamba tumewaandalia mtaalam ambaye ujuzi wake ni wa kusuluhisha haya mambo katika ndoa. Karibuni kwenye safu.
Asante.
Asante sana. Mimi naangalianga tunataka tununue shamba mahali.
Mhm.
Yaani kitu, sijui nisemaje kwa Kiswahili, kitu tangible.
Mm. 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 Mm.
Mimi ni mtu kama huyo.
Mm.
Ken hapo wakati mwingine anataka tungoje.
Mm.
Kwa hivyo ama anataka, yeye huona masomo sana, anapenda masomo.
Mm.
Kwa hivyo ata opt, aheri alipe karo.
Mm.
Hii karo tukilipa nikishasoma, tutapata pesa alafu mimi naona tununue hii shamba sio hapo baadaye.
Mm. Ehe. Ehe. Eh.
Lakini sio kwamba imetugonganisha sana.
Mm.
Somehow nakubali tu.
Mm. Mm.
Ama tunagawana, saa hii lipa karo next time, basi tunaweza angalia kama tunaweza pata hata kama ni kidogo tu shamba.
Mm. Mm. Okay. Okay. Kwa hivyo wewe unafikiria pale mbele,
Mimi nafikiria hapo mbele saa hii.
Saa hii na Ken anafikiria saa hizi, wacha tupande mbegu hapa ndo pale mbele tuweze kununua hilo shamba. Tunasema uhusiano wetu na pesa ni wa muhimu sana na wanandoa lazima tuelewe hivyo. Tunasema ni vizuri wanandoa wajue, ujue uhusiano wako na pesa uko namna gani. Kwako ningependa kusema kwamba wewe huona pesa ni kama chombo cha maisha mema na wewe huona pesa kama security. Ama nimekosea?
Ni kweli?
So lazima muweze, lazima kuna vile mumekubaliana hizi tofauti mkapata njia ya kuishi pamoja. Hebu niambieni mumefanyaje ndio mkapata hiyo compromise na hiyo balance?
Sasa ndio hiyo unapata kama venye nilikuwa nasema sasa tunalipa karo. Tukilipa karo, nimelipa karo yake, nimelipa yangu, nimelipa ya mtoto, tumelipa nyumba. Hapo katikati sasa tunachanga pesa kidogo. Mimi na yeye tunalipa ka deposit kidogo.
Oh, okay. Okay. Na we bado unapata nafasi yako ya kununua kitu kitakufurahisha?
Bado nitapata nafasi.
Unapata hiyo na unakubaliana naye kwa sababu sasa ametoa kidogo ama pale bado pana changamoto?
Hapana.
Mm.
Tunaposikizana na bora mahitaji yangu kwanza yametimizwa.
Mm. Mm.
Naona tumefanya kitu ni sawa.
Mhm. Eh.
Hiyo ingine, kuna ile tunaita pocket money.
Mm. Ehe.
Pesa yako unaweza jifurahisha nayo sasa.
Mm. Mm. Mm.
Tutakaribisha watu, tutawapikia. Hiyo extra, si kwamba eti tumeikata, nimeikata kabisa.
Mm. Mm.
Pia iko, ni kwa sababu sasa sitaki tusahau hii ingine ya kuwekeza ya hapo baadaye.
Mm. Yeah. Mm. Mm.
Kwa hivyo kwa sasa, lazima hiyo kwanza iangaliwe kabla tufanye hizi vitu zingine.
Mm. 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 Mm.
Pesa inayobaki, pia unaweza fanya hizo vitu zingine unataka.
Mm. Okay. Wonderful. Ninasikia ni kama mumepata balance na nitasema kwamba ninaomba kwamba Mungu ataendelea kuwabariki na uhusiano wenyu utaendelea kuwa wenye nguvu zaidi na zaidi, na Mungu ataendelea kuwabariki na muweze kulea familia yenyu vile mnavyotarajia.
Kweli.
Asanteni sana.
Asante sana. Tumeshukuru sana pia kwa hayo mawaidha na tumefurahi sana kuwa nawe.
Mhm. Mm. Mm.
Naona tabasamu zipo, mwendo kidogo umebadilika, sijui mawasiliano yamekwenda vipi?
Ninafurahi sana kwanza kwa hiki kipindi ambacho tumekuwa nacho. Nimeweza kusoma mengi. Kwanza nimesoma kwamba katika kutumia hizi fedha katika ndoa ni muhimu kuwa na mazungumzo kati ya mume na mke. Na mnapozungumza, mnapunguza kuwa na kukwaruzana kwingi na pia mnaweza kutumia fedha zenu vizuri na pia kujiendeleza katika maisha. Kwa hivyo nimefurahi sana.
Na wewe Ken, umemsikiza mkeo, na kwa kweli pale nilikuwa namsikiza kwa makini sana, akasema kwa kweli yeye anataka nyumba. Sijui wewe baada ya haya mawasiliano umeweza kupata suluhisho la ni jinsi gani utamridhisha?
Kwa kweli hii mafunzo imenisaidia sana kwa sababu unajua nilikuwa nimezoea kusema kesho. Sasa kesho ni kesho ama kesho ni lini?
Kweli.
Sasa hapo pia nimejua jambo na pia tukaweza kujua jinsi juu kwa sababu tulikuwa tunataka kukuwa na nyumba na tukapata mawaidha venye tutaweza kuweka mapato kidogo kidogo hadi tuweze kupata ile nyumba yetu tulikuwa tunataka, tunatarajia. So tumefurahia sana.
Na mimi nataka kuwashukuru sana na nawatakia kila laheri.
Asante sana.
Asante sana.
Wa kusikia amesikia. Kila mtu binafsi ana changamoto zake anazopitia kuhusu fedha na suluhisho ni tofauti. Ni hayo tu kwa sasa kutoka kliniki ya BBC kuhusu fedha hapa mjini Nairobi.